Sasa washirika wa Rais William Ruto leo wamelisihi eneo la Mlima Kenya kumkaribisha rais wiki ijayo eneo hilo licha ya machungu ya kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na washirika wake kutoka katika kamati za bunge. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki na waziri mteule Geoffrey Ruku wakizuru miradi ya maendeleo kabla ya ziara ya Rais William Ruto ambayo wadadisi wa kisiasa wanasema haitabadilisha msimamo wa mlima dhidi ya Rais William Ruto. Apollo Kamau na Uketo wa taarifa hii.
Bango hili la matangazo katika mji wa Karatina, eneo bunge la Mathira, nyumbani kwake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, likivutia hisia mseto mlimani kuhusu ziara ya Rais Ruto wiki ijayo, ambapo joto la kisiasa kutokana na kubanduliwa kwa Gachagua mamlakani pamoja na washirika wake kwenye kamati za bunge limetishia kufunika ziara hiyo ya maendeleo.
Nobody should lie to the president, and especially in Nyeri, that the people have moved on. We have moved on. We have moved on, but there is still those, the scars are still there. People are bitter. They still consider that one a betrayal. And it's upon him to know how he will handle it with the people, because it is him that knows why whatever happened, happened.
The president will visit this mountain anytime he wants and anytime he wishes. And no one is going to stop the president from visiting this region. He is the president of the Republic of Kenya, and he is going to reside here in Mathira. The State Lodge is here in Mathira, in a village called Wamunyoro.
Kama ishara tosha rais yuko karibu kukwea mlima, naibu rais Kithure Kindiki na waziri mteule wa utumishi wa umma na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku wakizuru miradi mojawapo ambayo rais atazindua.
Mimi niko hapa area nazunguka hiyo Nairobi siendi huku tukipanga pangana na hii wananchi wa Mbeere North, tukingojea rais kwa hamu na hamu. We will welcome him kama shujaa wa taifa letu ya Kenya.
Tuko na program kubwa ya kufufua zile barabara zilikuwa zimekwama katika sehemu hii yote ya Mount Kenya and across the country, na labda baada ya miezi ingine miwili mitatu, rais atarudi kwa hii region kwa mambo ya kufungua barabara mpya.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ambaye ni mshirika wa Gachagua, akiwasihi wakazi wa Mlima Kenya kutozua fujo na kumkaribisha rais, msimamo ulioungwa mkono na wabunge Betty Maina na Sabina Chege wakiwa katika eneo bunge la Kandara, wakisema ziara ya rais italeta manufaa kwenye eneo hilo.
What we saw also in Nairobi during the president's visit should not be allowed to happen in the mountain. That when he comes, goons join his entourage and they rob people. We saw it in Nairobi. We do not want it around.
Na sisi next week tunamkaribisha rais hapa Murang'a County. Na mimi ninataka kuomba vijana, mtu asitumiwe kukuja kuharibu mkutano wa rais.
Wacha nione kwa mikono Rais William Ruto umekaribishwa hapa Murang'a County.
Rais William Ruto walitembelea eneo la Mlima Kenya mwezi Agosti mwaka jana kabla ya kubanduliwa kwake Gachagua. Apollo Kamau, TV47.